Wetu tumepeana tu huko kwa serikali, lakini wasaidie serikali ifanye. Senator, inakuwaje?
Mimi kwanza naweza sema hivi, wale wanachama wa ODM ambao walipata nafasi ya kufanya ndani ya serikali ni haki yao ya kikatiba. They, like every other Kenyan, they have a right to be appointed kwa position yoyote kwa serikali. Hiyo tuanzie hapo.
Tuanzie hapo, si eti walipeanwa experts.
Yeah, unajua Oparanya, Joho, Mbadi na Opiyo Wandayi na Askul
Mbadi.
Aha.
wote ni Wakenya. Hawa si wa Tanzania, ni Wakenya.
Okay.
Wako na haki ya kuwa ndani ya serikali, wafanye kazi ndani ya serikali. That is one. Number two, sisi wakati rais aliwatangaza kuwa mawaziri, hao walikuwa kwa vyeo. Ilibidi kiongozi wetu wa chama akawaambia, sasa hamwezi mkakuwa ndani ya serikali na mko na vyeo kwa chama, lazima mresign. Eh? Na nyinyi mnajua tuko na watu ambao wako ndani ya serikali na bado wako na vyeo, hawaja resign. Lakini sisi kama ODM tukawaambia hapana, lazima muache vyeo. So wakawacha vyeo, they are just ordinary members wa chama.
Maybe before tusahau hapo, unaweza kuwa na cheo na uendelee kuwa katikati ya serikali, ama kuna sheria ama kuna sheria yenye inakataa?
Ama inategemea na venye unataka.
Si speaker wetu bado ni speaker na yeye ndio party leader wa Ford Kenya.
Iko sawa.
According to law inatakiwa ikuwe aje?
Unajua hakuna sheria ambayo inazuia nini, inazuia mtu kuwa kwa chama na kuwa kwa serikali.
Tena kuwe na cheo. Okay.
Lakini it is just an international norm kwamba ukiwa kwa kazi fulani hauwezi tena kuwa kwa political party. Lakini ukiangalia ndani ya sheria kiundani, hakuna sheria ambayo inazuia. Kwa hivyo upande wetu wa ODM sisi tuliamua hata kama hakuna sheria, waachilie hawa waende.
So wacha muachilie. Na mfano kama Mwami Weta ni speaker alafu ni party leader, wewe kama senator unaonaje?
Vile nimesema, kulingana na sheria ya Kenya vile iko, hakuna sheria ambayo inamzuia kuwa party leader na kuwa speaker wa nini, wa bunge.
Okay. Wabunge.
Lakini tu ni ile international norms kwamba ukiwa kwa position kama hiyo lazima ukuwe impartial, lazima ukuwe independent, vitu kama hiyo.
So ungekuwa wewe ungefanya aje?
Lakini kisheria hakuna.
Ungemuadvise aje?
Hapana, unajua sitaki kuenda sana hapo. Kwa Weta, unajua
Papa wa Roma.
Papa wa Roma ile kama mjui kwamba mke wa baba wa Roma
Yes.
Mhm.
ni shangazi yangu.
Aha.
Okay.
Yeah, so hapo hii ni mambo naweza enda kwa ofisi niongee naye.
Sasa relative imeingilia hapo. Ongea naye one on one.
Yeah.
So watadeliver hao wale ambao unasema ni Wakenya kawaida wamepata nafasi, kina Mwami Oparanya, Mwami Mbadi na wengine. Broad based venye iko saa hizi.
No, washaanza kudeliver.
Mhm.
Kwa mfano, wacha tuangalie kwa undani. Unaona Bwana Mbadi ameingia pale. Inflation ilikuwa juu. Ameirudisha chini to a single digit.
Okay.
Eh? Unaona?
Mhm.
Shilingi kwa dola ilikuwa juu. Ameirudisha chini.
Okay.
Eh? Nini national reserves ilikuwa imeenda chini sana, ameirudisha vizuri.
Mhm.
Sasa hiyo ni impact ya Mbadi
Mhm.
Okay.
kwa serikali. Makosa bado iko, lakini makosa sio yake, ni ile ambaye alipata, lakini anajaribu
Mhm. Kucorrect.
ku correct.
Aha.
Ukiangalia kwa mambo ya energy, unaona sasa bei ya mafuta ameirudisha vizuri. Bwana Opiyo Wandayi. Stima ameanza sasa unafanya mikutano na wabunge na washikadau wengine kuhakikisha kwamba tuko na stima kila mahali. Kwa mfano, jana tumekuwa kwa public participation kule Vihiga ya kuleta nini ile inaitwa ile high power line.
Mhm.
Your last mile.
Yeah, no, high power line ile ya kuleta stima ya kutosha
Okay.
Mhm.
Okay.
kwa upande wa Vihiga na Kakamega na itaenda mpaka Bungoma.
Mhm.
Na hiyo itahakikisha kwamba hii mambo yenye tumekuwa nayo frequent blackout
Blackout. Aha.
Imeisha.
itapunguka. Hiyo ni contribution.
Okay.
Hii kitu ya last mile nimeona naisukuma sana kuhakikisha kwamba stima imefikia wananchi kila mahali. Hiyo ni contribution yake. Ukiangalia Mheshimiwa Oparanya,
Hata wengine walikuwa wanasema Mheshimiwa Oparanya, ODM ingepata nafasi ama Azimio angepewa finance. Mbona hakupewa hiyo finance? Wanasiasa wengine wanasema eti akapewa kitu kingine.
no, hata mahali yako iko na umuhimu sana.
Okay.
Sababu ukiangalia Mheshimiwa Oparanya amefanya hii vitu ya cooperative imeanza kusikika. Tuna ile shirika la KUSCCO ambalo limekuwa na ufisadi. Ameingia na akaanza kuchunguza hiyo shirika. Hiyo pesa ambayo iliporwa irudishwe kwa vyama vya ushirika. Ameanza kurevive coffee in Western and Rift Valley. Coffee kwa mfano upande wa Bungoma ilikuwa inafanya vizuri sana. Sasa nimeona ameanza kutembelea kila kaunti, kila sehemu kuhimiza wananchi warudi kwa mambo ya coffee na warudi kwa cooperative. Na unajua coffee itatusaidia kuimarisha uchumi wetu wa Western. Kwa hivyo hao wenzetu ambao wako kwa serikali wamejaribu kufanya vile wanaweza. Lakini la muhimu ni kwamba broad-based,